Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Ah, kwema kabisa. Pole kwa matokeo kwanza.
Asante, nashukuru.
Mbona kinyonge?
Ndivyo ndio mchezo, lakini tumekubali matokeo. Ya
Dakika 90 zilikuwaje upande?
dakika 90 zilikuwa kiukweli za moto. Tumepata nafasi ila hatujazitumia ipasavyo.
Leo ule usema kusema Yanga baridi ndio mnatoka hivi leo.
Ni kweli, yani hapa tumewapa kelele watani zetu ambao ni Simba, lakini vinginevyo leo imeuma sana.
Pengine mlistahili matokeo haya?
Matokeo haya hatujastahili kwa sababu ukiangalia mpira tumecheza ila hatujapata nafasi ya kufunga. Ila nafasi zimepatikana nyingi isipokuwa hatujazitendea haki.
Tuambie, pengine nani alikuwa anazingua zaidi leo?
Kiukweli waliozingua pale, mfano kama Dube hajacheza mpira. Yaani Dube alikuwa anazunguka kiwanjani. Haya, Mudasiri amefanya makosa mengi sana. Kiukweli yani hatujapendezewa
Taani pataenda kukalika kweli?
Kiukweli hali si hali. Hapa penyewe navutavuta muda.
Unaenda kuvutia wapi na umevaa jezi?
Sio mbaya, na sweta lipo pale. Nitaenda kuvaa sweta angalau maisha yaendelee.
Ulikuja na sweta?
Sasa mpira ndio hivyo, lazima matokeo matatu: kufunga, kufungwa na suluhu.
Mwamba ulikuwa unajua bado.
Lazima tukubaliane.
Anasema sasa mnakwenda kukubali kwamba klabu bingwa sio ya wote eti.
Klabu bingwa kiukweli tumepambana, isipokuwa hatujapata nafasi ya nani, kwa sababu ikiwa kama TP Mazembe ile mwenyewe tumempiga, sawa, ndio hali ya kimchezo. Tutajipanga mwakani tutarudi tena kwa tumekubali.
Mmekubali matokeo. Tuambie sasa pengine unatakia heri mtani kesho na ingawa alishafuzu.
Mimi kiukweli mtani kama mtani na namtakia kila la heri, ikitokea kesho akishinda aongoze kundi lake basi, ila si hatuna neno, tulishakubali, ndio hatuna wa kumlaumu.
Shakubali. Hamna wa kumlaumu. Kikosi kimecheza, benchi liko vizuri.
Imecheza ndio hivyo, kwa sababu na shida ni kwamba kubadilisha makocha ndani ya nani ndani ya wakati ligi inaendelea ndio imetukosti
Kwa hiyo nadhani ni tatizo kubadilisha kocha.
kocha. Yani tatizo ni kocha. Kocha mara nyingi ukibadilisha katikati ya msimu inapelekea kunakuwa na changamoto nyingi sana.
Mmekutana na wao wamebadilisha kocha nao kama nyinyi. Hao walianza walipo tu mechi za mwanzo wakabadilisha kocha.
Sawa, lakini walipata matokeo kwao, waishachukua pointi zetu tatu. Ukumbuke walitufunga goli 2 na pointi 3 wakawa wameshachukua. Ina maana zile michezo za kwanza walizitendea haki wakiwa nyumbani.
Baada ya muda mrefu wanakuja kupoka pointi mkononi na mnashindwa kwenda robo finali. Wana Yanga.
Ni kweli tumekubaliana, ndio matokeo.
Awamu iliyopita mlifunga mtu goli 4 hapa.
Ni kweli tulimpiga Belouizdad goli 4 na tulimpiga hapa 4, kule alitupiga 3. Lakini nikiangalia kwa hali halisi timu ya mwaka jana na ya mwaka huu ni ina utofauti. Wachezaji hawana ule morali yani wa kucheza kama yani kitimu. Unakuta mchezaji ana makosa mengi sana yanajirudia rudia.
Gusa achia twende kwao, hamja.
Gusa achia bado hatujaridhika na nina gusa achia.
Hamjaridhika tena Gusa achia.
Hatujaridhika nayo. Basi tunajifariji, ndio maisha ili mradi yaende.
Sasa mnarudi kuwekeza nguvu NBC na huku bado mko nafasi ya pili.
NBC kiukweli acha tuje tupambane kwa sababu sisi kwenye NBC tunajuana. Kwenye NBC tunajuana kivyetu vyetu.
Mnajuana tena.
Hii ligi ipo kivyetu vyetu ya.
Hiyo password hiyo.
Yani hii ligi ipo kivyetu vyetu. Namsubiria mtani atakuja, nitampeleka taasisi ya Mkilumba huko nikamalizane naye. Asante, nashukuru na kwako.
Asante.